Sawa, hapo hapo kwenye hicho ambacho umekizungumza, kwa maana Jacob, kuna mshawasha unaweza ukasema wale watu ndugu zangu wa kuchachawiza kama mimi, kuna kamshawasha ambacho kanakuja kanapatikana hapa na watu tunakuwa tunajiuliza kwamba maamuzi yametolewa hayo, na kwa tafsiri yako ni kwamba maamuzi yale ndio maamuzi ambayo yanapaswa kuendelea kusimama kabla ya kitu kingine kufanyika. Sasa uhalali pengine sasa wa hili jopo au uongozi ulioko madarakani kwa upande wa klabu ya Young Africans kwenye upande wa sheria, kama imeamuliwa hivi, maamuzi hayo yanasimama licha wameomba hayo ni marejeo ambayo umeyasema, uhalali wa uongozi unakuwa vipi? Wana haki, wanaweza wakaendelea kubaki kama ambavyo inaonekana, ama ni wanaendelea kukiuka utaratibu kwa hiki ambacho kinaendelea kwa klabu ya Yanga?
Unajua, ukiangalia yale maamuzi yaliyotoka, ishu kubwa ilikuwa ni swala la katiba, kwamba ukiukwaji wa katiba. Sasa kama katiba ilikiukwa kwa maana ya upatikanaji wake, au kwa sababu lazima ujue kitu kimoja, katiba inapofanyiwa marekebisho au unapobadilisha katiba, kuna vyombo ambavyo inabidi uvipelekee ile katiba yako sasa vikaisajili.
Amendment.
Moja wapo ni BMT, Baraza la Michezo Tanzania.
Okay.
Hao kwa mujibu wa kanuni za usajili, hao ndio ambao wanapaswa kusajili yale, kuridhia yale mabadiliko ya katiba yako.
Yeah.
Lakini sehemu nyingine ambapo sasa hao wadhamini, hao baraza la wadhamini wanahusika au wanakuwa regulated ni RITA.
Rita.
Okay.
Unapofanya mabadiliko pia kwenye ile katiba, maana yake wewe inabidi wa notify RITA.
Right.
Kwa hiyo sasa unasema bwana, tumefanya resolution, tumekubaliana 1 2 3 4 5, tumebadilisha 1 2 3 4 5. Sasa msingi wa ile kesi wao walikuwa wanadai kwamba kulikuwa na ukiukwaji wa taratibu hizo.
Yeah.
Kwa maana yake kama mahakama ilisema kwenye maamuzi yake kwamba ni kweli kulikuwa na ukiukwaji wa taratibu za upatikanaji wa katiba, maana yake sasa zao lote hili la katiba huko mbele, viongozi na nani, maana yake ni batili.
But
Kwa whether you like it or no, hayo ndo maamuzi ya mahakama. Umenielewa? Mpaka sasa tulionayo. Kwa kama hayo ni maamuzi ya mahakama, kama katiba haikuwa halali, kwa nini michakato iliyofanyika kutumia katiba hiyo ambayo sio halali iwe halali?
Okay.
Maana sio halali.
Because all process inakuwa kama harakati inakuwa
Kwa sababu process yote sio halali. Ni sawa sana leo useme kwamba katiba au sheria za uchaguzi zimekiukwa. Kwa nini kiongozi aliyepatikana kwa sheria hizo awe halali? Sio halali maana yake.
asiadhibiwe. Okay.
Kwa as we speak, wale viongozi hawako kihalali kwa mujibu wa ile amri ya mahakama ya mwisho, mpaka pale ambapo mahakama sasa itakuja kusema tofauti.
Hukumu.
Kuna msemo wa sheria wanasema mahakama hata ikiamuru mbingu ishuke chini afu ardhi ipande juu, hata kama wewe unaona hakiwezekani, lakini hiyo ni amri ya mahakama.
Okay.
Na mtu akuja kuitoa hiyo amri au kuireverse ni mahakama yenyewe, kwa maana ya mahakama ya juu au mahakama hiyo ambayo imetoa hiyo amri. Kwa iko hivyo.
TV3,